Jana usiku Halima, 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 unafanya nini hapa? Usiku kucha mbona kutafuta? Unafanya nini?
Hapa ndipo napostahili kuwepo.
Unafanya nini? Wewe ni mchawi sana wewe. Wewe ni mchawi.
Sikia, huyu ni mke wangu, ana shida.
Mike, mimi si wako tena. Usirudi hapa.
Hello. Ndio, naongea na mchungaji Dominic. Karibu sana. Unajua mwanadamu anaweza kuwa anapitia tabu au anaweza kuwa anapitia shida, lakini asijue msaada ni nani. Lakini wewe kwa mtumishi umefika kwa sababu Yesu atakusaidia. Okay. Aha. Na usijali mwanangu. Nikwambie kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 28 ule mstari wa 11, Yesu anasema, "Njooni kwangu enyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana yake haijalishi una tatizo la aina gani, Yesu alishasema njooni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Maana yake Yesu ndo ana pumziko la kweli, kwa sababu haijalishi umelogwa, haijalishi una uchawi wa aina gani, haijalishi wamekutupia majini, haijalishi una makata. Usijali mwanangu, usijali kwa sababu umeshafika hapa, ni kwa mtumishi na kila kitu kitakuwa sawa. Usijali kwa sababu haijalishi matatizo ulionayo, matatizo kila binadamu alipo anatembea nayo, lakini haijalishi kwa sababu Mungu yupo. Usijali. Oh, okay, asante sana. Na Mungu atakusaidia sana.